We, imagine guys, huyu ni mwili wa mtu umetupwa hapa. Huku ni Ruiru. Imagine guys, hii ni mwili ya mtu imetupwa hapa. Eh? Na nataka niwasomee comment. Na mwenye hii video hii nini imeenda viral sana. Hebu tuende kwa comment. Juu nimeona guys, imagine Simon Mwangi Muthiora anasema ati huyu ni kama ni mlevi. Na ukiangalia guys, huyu mtu alikuwa amefungwa mikono na miguu. Ni mlevi mgani huwa anajifunganisha hivyo alafu anajitupa Ruiru River? Watu si wajinga bana. Hebu niwasomee comments. So, Winnie anasema walevi wa Ruiru hujifunga mikono na miguu ndio wajirushe Ruiru River. Haya. Huyu mwingine anasema qualification measure ya kuwa government blogger ni usiwahi tumia akili hata one minute. So mlevi alikunywa akajifunga ndio aende ajirushe hapo, si ndio? Haya. We are in a country where we are told people are abducting themselves. Maybe even this one tied himself together, then got drunk, killed himself and dumped himself in the river. Hmm? Aya, huyu anasema ati walevi. Kwani ulimnunulia pombe na ukamfunga mikono na kamba? Aya, huyu mwingine anasema this one you have stopped very low. Mlevi atajifunga aje mikono ndio ajirushe. One day wind will blow and then will be exposed. Aya, Simon Mwangi Muthiora, today I have confirmed that handouts from government functionaries can make one's a. Huyu anaulizia bado how pray does a mlevi tie himself both hands and legs then throw himself to the river? Aya, Wakamba uitana. Aya, Jagi anasema si hata wewe ni mlevi, mbona uanguki? So they tie themselves up ndio wajirushe. Saa zingine nyamaza tu, these are our fellow Kenyans. Aha. Auko serious, mlevi alijifunga mikono alafu akajirusha. Haya. Mlevi na akuwa amefungwa mikono, you need to be vaccinated if at this point bado unatetea government. Kumbuka huyo ni Muthiora amesema ati huyo mtu alikuwa amekunywa pombe ndio akaanguka kwa Ruai River. Sijui mbona anatetea gava. Aya. Fantas anasema seems you need to be vaccinated on behalf of the cows. Mlevi na amefungwa mikono. Umetetea must go bwana. Why are you rushing to the conclusion of walevi bana? Mbona unatetea government sana hadi unasahau about being logical and functional? Aya. So siku hizi mtu akilewa anajifunga mikono tunakuona sana. By the way, ni ukweli hapa Ruiru River walevi hujifunga mikono kila siku alafu wanajirusha. Total truth. Mlevi amefungwa mikono, tetea kitu ya kuonekana bana. Even when typing your instinct in, achana na hiyo. This is the same hog-tied body you talking about. Mko sure huyu Muthiora hajawahi nunuliwa na government juu we siku hizi kuna venye. You can say that because he is not your relative. I saw him, but the drunkard tied his hands and legs. Remember, he has family too. In Kenya there is nothing like investigation. Aya, mlevi amejifunga mikono. Nĩndakũgeithia na guoko kwa ũmotho. Wewe ndio mlevi. Aya, you are already guilty even before we read the whole post. Hata kama it was an accident, we must type must go. Na nimeona kwingine eti bado ana bleed. Must go is the first suspect nowadays. Sijawahi jua kaa uko na akili dogo kaa ya mtoto chia eti mlevi. He was tied mikono na miguu shanza wewe. Walevi wa Ruiru wanajifunga miguu na mikono time ya kuanguka ikifika. Akili yako ni kama ilihama.
Aki watu wakuwe serious aki. But one of the Kimanongo advisors said in their language that they can use this method watu wakufe maji. Aha, walevi hujifunga miguu na mikono wanajirusha kwa maji. Don't be a daft. Huyu mdunge dawa ya COVID akuwe sawa. Mlevi na amefungwa. Aha, ati walevi. Mlevi ako na hadi hoodie na akianguka haikutoka. Juu wewe hulewa kama sisi, ukilewa huwa unajifunga mikono. Labda alijiabduct akajifunga mikono akajiua then akajitupa kwa mto. That's the only conclusion you can give nowadays. Aya, all the photos I took from the scene seem to be trending on so many pages. Either way, Kasongo must take full responsibility. You are becoming toxic to our mind sheet. Hapa hakuna mambo ya ulevi, watu si wajinga. Kwani leo hujapigwa kitu? Simon Mwangi Muthiora, stop stooping low. You were well known. Meaning wewe ulimnunulia pombe ukamfunga then ukamrusha. Hata kipii kina akili kukuliko. Mlevi alianguka kama amejifunga mikono. Mbona hapo kwa mgongo inaonekana yuko na damu? Kwani walimdunga kisu kabla wamrushe? Government blogger tells more about Shisha. What will you tell people? Online DCI ushafanya utafiti wako tayari? Again and again must go. Simon Mwangi Muthiora shenzi sana. Mulikuwa baa gani na yeye? Na hawa mnasema amefungwa mikono na miguu, mlijua aje with the position he is facing? Nimeuliza kwa upole tu kama mtoto mdogo, msinipige mapangali. Wakanairo niliishi hiyo town but ile mambo ulikuwa hapo ndani. Hey. Huyu Muthiora apewe ile vaccine ya ng'ombe. Aya, hizi zote ni must go, must go. So guys, hii picha yenye mnaona hapa inasemekana ni mtu amepatikana huko Ruiru na kwa river dam, kwa hiyo river, na alikuwa amefungwa mikono, alikuwa amefungwa miguu guys. Yani in our country it is scaring guys. Yani inaogopesha, inahuzunisha. Kila siku karibu kila siku almost every day it's like we are.